Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa leo bwana, tunakwenda kuangalia kiundani zaidi kuhusu taarifa za Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini pia tuna video ya dakika 3 mwanadada Mange Kimambi akielezea kiundani zaidi taarifa ambazo amezipokea kuhusu Paul Makonda, lakini pia kwa upande wake akitaja ya kwamba amepokea taarifa tatu tofauti kuhusu Paul Makonda, lakini tunachokifahamu na kile ambacho kimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakidai ya kwamba Paul Makonda ni mgonjwa, amepewa sumu, lakini pia yupo kwenye matibabu. Rasi Arusha akasema kwamba Paul Makonda yupo kwenye mapumziko, lakini pia nafasi yake imekaimiwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu ambaye amekaimu nafasi ya Paul Makonda. Kubwa lakini lingine ambalo tumekuja nalo leo ni kuhusu RC wa Kilimanjaro Nurdin Babu ambaye amekaimu nafasi ya Paul Makonda, amezungumza kuhusu tetesi, lakini pia mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa, ambatana nami hadi mwisho ambapo tunakuwekea video ya mwanadada Mange Kimambi, yeye akielezea namna ambavyo amepokea taarifa tatu tofauti kuhusu Paul Makonda. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwa upande wake Nurdin Babu ambaye yeye ni RC wa Kilimanjaro, lakini kwa sasa amekaimu nafasi ya Paul Makonda, amezungumza na kusema ya kwamba mimi ninakaimu ukuu wa mkoa wa Arusha kwa sababu nimepokea barua. Ni kawaida mkuu wa mkoa husika anapokuwa hayupo, basi mkuu wa mkoa jirani yake anaenda kukaimu nafasi hiyo. Hivyo kukaimu nafasi kwa Nurdin Babu kama mkuu wa mkoa wa Arusha ni kwa sababu yeye yupo jirani na Arusha, ndio maana amekaimu nafasi ambayo Paul Makonda alikuwa yupo hapo. Lakini Nurdin Babu anasema kwamba mara ya mwisho kuongea naye alikuwa anaenda Dar es Salaam. Kuumwa ni jambo la kawaida, siwezi kujibu wala sina uhakika Paul Makonda kama amepewa sumu, kwa sababu sina uhakika huo, sitaki niende. Ukishasema hivyo, inatakiwa utafute vielelezo. Ninachojua mimi ni kwamba Makonda amepewa ruhusa na mimi nimepewa barua na Mheshimiwa Rais ya kukaimu nafasi yake. Ni RC Nurdin Babu kupitia mahojiano na Millard Ayo, lakini pia Global Online TV ameweza kuelezea kiundani zaidi ya kwamba kilichotokea ni kwamba Makonda yupo likizo ya mwezi mzima, siku 28, hivyo aliandika barua na mkuu wa mkoa aliyepo jirani ambaye ni Nurdin Babu amekaimu nafasi ya Paul Makonda mpaka pale ambapo likizo yake itamalizika. Nimejaribu kupitia maoni ya wadau mbalimbali, wengi wakitoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekizungumza Nurdin Babu. Huyu wa kwanza anasema, jamani, Makonda, Mungu wetu wa huruma akulinde huko uliko. Lakini pia mwingine anasema acha waendelee kutujaza sumu kwa uongo wao, ndo wanatupa uhalisia wa CCM. Mungu tunakuomba umlinde Makonda. Lakini pia mwingine anasema mwenye akili na aelewe, jibu lipo wazi, serikali ya Tanzania ni wavivu. Jamaa anapendwa ila mnaamua kumpoteza hivi hivi. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwani Tanzania kuna vita? Tukiambiwa ukweli shida iko wapi? Kuna mambo ya kuficha, kuna mengine ni ya kuweka wazi tu. Lakini pia mwingine anasema Mungu amjalie afya njema rais wetu Makonda ajaye, tunamwombea. Lakini pia mwingine anasema Mungu akulinde Makonda wetu. Lakini pia mwingine anasema yale yale ya Magufuli, anatafutiwa ugonjwa hapo Makonda ili mwisho wa siku waseme alikuwa na tatizo la muda mrefu, ila sijui kwa nini hawagundui kuwa wanafahamika wanachokifanya au ni makusudi, kwa sababu hawafanyi chochote. Hata kama inafahamika ni bora wafanye hadharani tu, maana hata hiyo amani inayozungumziwa na uhuru kwa sasa Tanzania ni uongo, hakuna tena. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba aise, kama unazo akili timamu unajiongeza hapo, kuna kitu hakipo sawa. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mbona majibu ya RC Kilimanjaro yanaleta utata hapa? Kuna kitu nyuma ya pazia, mnatulisha matango pori wa Tanzania, tunajua mlichokifanya. Lakini pia huyu mwingine anasema hii nchi ni ya ajabu sana, yaani mwananchi wanahoji yuko wapi kiongozi wao, halafu watu wanaficha, kwani kuna dhambi gani kusema kweli yupo salama? Na kama yupo salama basi ajitokeze. Mwingine anasema kwa Magufuli mlitudanganya, mnataka kuona hii nchi ni ya mama yenu, tuambieni ukweli. Lakini pia mwingine anasema likizo ya kiongozi sio siri, inapaswa tu kusemwa ana likizo ya wiki kadhaa, yupo nchi fulani, atarudi siku hii, ana kaimu fulani nafasi yake hadi siku fulani, na nyongeza inaweza kusemwa. Sheria za likizo kwa viongozi wa umma zinasemaje kuhusu likizo husika? Lakini pia mwingine anasema kuna kitu mnatuficha, kwani mtu akiwa likizo haonekani au hata kuzungumza haruhusiwi. Haya ni baadhi ya maoni ya watu ambao wametoa maoni yao kufuatia RC Kilimanjaro kukaimu nafasi ya Paul Makonda, lakini pia kutolea ufafanuzi na kile ambacho yeye anakifahamu kuhusu Paul Christian Makonda. Kama nilivyokuambia hapo awali, nitakuwekea na video ya mwanadada Mange Kimambi, naye pia akielezea kile ambacho anakifahamu hadi hivi sasa, lakini pia kwa upande wake amebezi kwenye maeneo makubwa matatu, yani namna ambavyo amepokea taarifa hiyo kwa maelezo tofauti mara tatu. Yani kuna taarifa kuhusu Paul Makonda kuumwa na kupelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu, lakini pia kuna taarifa ya kwamba Paul Makonda anachokifanya ni kutafuta kiki tu, wala haumwi, yupo likizo na kula bata. Lakini pia kuna taarifa nyingine. Mimi nisiwe mwongeaji sana, niache hii video hapa ya mwanadada Mange Kimambi akielezea, lakini kubwa maoni yako pia ni muhimu. Hii ndiyo taarifa mpya ambayo tulikuwa tunakusogezea. Naomba hapo msikilize mwanadada Mange Kimambi, lakini pia kubwa maoni yako ni muhimu sana kuhusu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakihoji kama kweli yupo, ni kwa nini hajitokezi na kukanusha hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Otherwise kinawafanya watu waamini ya kwamba ni kweli kapewa sumu, lakini pia wengine wakiwa dilema, je, yupo likizo au kapewa sumu? Kubwa zaidi nini maoni yako? Lakini tazama hii video ya mwanadada Mange Kimambi, maoni yako ni muhimu sana.
Information wanaonipa juu ya Bashite, yani hakuna mtu ambaye yuko like 100% sure. Hilo ndo tatizo. Mnaona? Yani kila mtu nikimwambia okay, nipe evidence. Unajua, yani hawa watu wote nikishaongea nawaambia nipe evidence ili mimi nikawaambia Watanzania. Oh, subiri kwanza, sijui na mimi nimuulize nani, lakini story katika story ambazo nimepewa ni mbili ambazo ni hizi, yani tatu. Story ya kwanza niliyopewa kuhusu Bashite ni kwamba anaumwa, alianza kuumwa da, akapelekwa Dubai, sijui akazidiwa huko Dubai, amekuta amepewa sumu. Story ya kwanza hiyo. Story ya pili niliopewa ni kwamba no, anatafuta kiki tu, he's okay, lakini yuko holiday Dubai, ana have to fun Dubai, lakini anatafuta kiki, ndio maana yuko kimya, yani kachukua leave. Story ya tatu niliambiwa ni kwamba yuko South Africa, kapewa sumu, kwa hiyo amezidiwa huko South Africa. Hizo ndo story tatu. Sasa katika story zote hizo tatu, yani watu wengine naongea nao ni watu wenye akili zao na mnawajua, yani ni wanasiasa wenye akili zao. Sasa nawaambia how sure are you? Yani uko 100% kitu ndo hiki, sababu mimi siwezi kwenda kule nikawaambia Watanzania issue ndo hii, alafu kesho kutwa libashite likatoka, yani nikasema sasa hivi after 2 hours libashite ili hapa liko poa. Yani mimi sitaki kujaribia hivyo kwa Watanzania, unaona, sitaki kujaribia hivyo kwa Watanzania, mnaona hiyo nilivyosema hivyo nikaambiwa okay, basi nipe siku chache, wengine nikuletee kitu kinachoeleweka. Mpaka leo yani sijapewa ile evidence Kwa hiyo nina stori tatu ambazo zote hazina uhakika. Ndio maana mnaona sijawaambia chochote kuhusu Bashite, kwa sababu ya mimi sipendi kujaribia. Yani hakuna kitu sipendi kama niongee kitu kwa uhakika afu kije kuwa sicho. Yani sipendi mimi kudanganya watu, yani kudanganya umma. Hiyo ndio brand yangu, ndio biashara yangu, yani kwamba nawapaga Watanzania story ambazo ni 100%. Sasa huku, kwa hiyo katika hizo story tatu, moja ndo ya kweli, alafu mimi yani kuna moja hapo ndo naiamini zaidi, lakini yani siwezi kuiongelea kwa sababu sina evidence, yani sina uhakika wa 100%. Kwa ndo maana yani, si umenielewa?